Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa MWIJAKU, baada ya MWIJAKU kuweza kuingilia UGOMVI wa HAMISA na KAJALA, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana, au sio?
Mm. Kweli.
By the way, MWIJAKU yeye kitu ambacho amekisema ni kwamba lifestyle pamoja na malezi
Mm.
ambayo KAJALA alikuwa anampatia mtoto wake,
Ambao anampatia
ambayo anampatia hadi sasa hivi sio mazuri.
mpaka sasa hivi sio mazuri
Kwa hiyo inabidi abadilishe lifestyle.
kwa mtoto. Yani kama ni zamani kuwa anaishi hivi na mtoto basi iwepo distance fulani, lakini yeye sometimes mama anafanya hivi kumpa furaha mtoto wake.
Nakubali.
So unajua kwamba babake inaonekana hivi hatuko sawa. Kwa hiyo mtoto ili na mimi tena nikionekana mtenga mtoto wangu itakuwa sio fresh.
Kubali.
Kwa hiyo inabidi nijitahidi nitengeneze chemistry fulani ya mimi na yeye mtoto wangu tuonekane tunapendana sana. Japokuwa baba yeye inaonekana ndio wapo mbali, acha nimpende mwanangu. Sasa mama anajikuta anampa malezi, anamfanya kila kitu anachokitaka mtoto wake. Lakini mwisho wa siku kumbe ndio vinamharibu.
Anamharibu.
Kwa mtoto anataka, mimi nataka iPhone na mimi nataka kitu fulani, kila kitu anafanyiwa.
Nataka nenda photoshoot.
Mama anataka mimi niende wapi, madara nivae vizuri, si. Yaani kila kitu anafanyiwa ili aweze mtoto kufurahia kama watoto wengine ambao wanakuwa wanalelewa na wazazi wote. Sasa kumbe mwisho wa siku anakompeleka inakuwa sio.
Siko.
Na yaani anajikuta anamhamisha kabisa, anamtoa njiani, anampeleka kichakani. Wananchi wanakuwa wanamcheki. Kwa maana yake kuna watu wengine walikuwa hawajawahi kumwambia kitu chochote, ila walikuwa wanamuona sema yule mtoto huyu, mtoto. Kuna wengine walikuwa wanasema mtoto mkali huyu, mtoto wa moto, lakini ikishatokea tatizo ndio tunaona watu wanatokea, tulikwambia. Unaona sasa hivi yale kukuta malezi hakuna, yani ni wachache sana mbona wanakuja kwamba tulikwambia, tukutaka kusikia malezi, tulikwambia.
Ile unaweza kukuta hata alikumwambia. MWIJAKU anasema tulikwambia ukitaka kusikia. Karimasoni yeye anasema tulikwambia.
Kwa maana yake watu wakwambia, unaweza mtu aliongea kwenye comment, ila mtoto huyu hivyo tu kwamba ndio amemwambia. Kumwambia mtoto huyu, kae chini mwambie jamani, mtume DM, mtoe ushauri kwa mwana, badilisha malezi ya mtoto, mtoe mtandaoni, mtoe mshauri kwa kina.
Mtumie DM hata.
Lakini kwa sababu tatizo linapotokea wanajitokeza wengi washauri kwamba tulikwambia, si nini nini, ona leo amekukuta, utajua. Lakini kumbe hata kumwambia hawakumwambia. Kwa hiyo ndio maana wanaamua tu kushusha maoni yao kwa hasira.
Nakubali.
Hatari sana, watu wametiririka mno.
Sasa hapa kwa kweli komenti za watu hapa komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba brother MWIJAKU, unachokisema hujakosea, upo sawa kabisa. Na yeye mwenyewe anajua kwa kuwa HAMISA hajui kuongea, anaona hii aibu, acha nimpachikie HAMISA, ila kakosea sana kutengeneza kama anasema kwamba amekosea sana kutengeneza kama movie. Aanze upya bwana, amwache mtoto wa watu HAMISA. Anasema amuogope Mwenyezi Mungu, aache uongo. Baba mtoto alishajua mwanae karibika toka muda. Sasa HAMISA kafanyaje? Mwangalie Mungu bwana KAJALA kwa jicho la pili. Watu tunaona.
Kwa hiyo asimsingizie HAMISA kwamba ubongo anaona.
Kwamba watu tunaona ulivyokuwa namlea.
Okay.
Kwa sasa kwamba kwa kweli kaka, roho iliniuma sana KAJALA kumsingizia Mobeto. Issue kama hizi she need kwamba anatakiwa asilaumu mtu, au sio? Ya anatakiwa asilaumu mtu bali afesi ile kitu halisia, au sio?
Angalie uhalisia wa hili tatizo.
Uhalisia wa kitu. Mwingine akasema kwamba hii ni kawaida ya wazazi wengi kukubali kosa, kwamba hii ni kawaida ya wazazi wengi kukubali kosa, hawataki kwamba kukubali kosa hawataki. Lakini wanalaumu wengine. Ile picha akashika ile picha kwamba picha linaanzia yeye KAJALA kwenda kwa Harmonize. Alizani nini ambacho mtoto anamfunza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba waliohangaika kusoma tujuane hapa, ila malezi bwana. Kwamba waliohangaika kusoma ujumbe wa nani maana ni mrefu kweli kweli.
Wa MWIJAKU.
Kwa sasa kwamba kweli wote ni vichwa maji, mmekaa kulaumiana tu, huku mwanaume anaonekana ndio mharibifu, anaonekana hilo hakuna anayeongelea kuhusu Rayvanny kwamba yeye ndo kafanya usahihi.
Ni kweli.
kuharibu binti, sio? Kwa sababu kwamba few Mwijaku anajifanyaga anamshauri kumbe kichwa maji tu, ana maushauri kumbe kichwa maji tu. Umemwelewa hapo hivyo?
Ya kwamba unajua kwamba watu wengi wanasema kwamba Rayvanny mbona ameweka pembeni? Yaani hawamuongelei Rayvanny.
Yaani Rayvanny haongelewi kabisa.
Yaani hata kidawa. Watu sisi wataalamu zida hapa, mimi hili swala mimi haitakiwi watu waniongelee hata kidogo, watagombana wao kwa wao, mimi niko pembeni.
Kuta Rayvanny kameshavuta waya kwa mganga wake.
Yani mapema mrekebisha mambo kidogo, mtandao umeharibika. Mtandao umeharibika. Fanya kidogo. Yeah, Viva ni boy, Viva ni mtu mbaya. Fanya mambo huko. Kwa maana yake of course Rayvanny hawamuongelei. Na kwa sababu hawamuongelei, yani kwa sababu ya KAJALA. Yani watu lawama zinaenda kwa KAJALA wote. Si KAJALA ndio umemsababisha mtoto mpaka anafanya yote haya.
Yaani KAJALA baada ya kuandika ujumbe wake watu wote wakahamia kwa Hamisa. Kwanza kumtusi Hamisa.
Mwandama.
Hamisa alipojibu watu wote wakarudi kwa KAJALA.
Wakasema sasa kweli kwa KAJALA ndo yuko fresh cha kitaka.
Kwa maana yake Rayvanny yeye wala.
Kuna watu wanatukana.
Unajua Rayvanny aongelewe kwa sababu gani? Kwamba yasingekuwa malezi ya KAJALA. Sawa? Rayvanny asingempata yule mtoto
Kirahisi rahisi.
kirahisi rahisi. Na huenda hata asingemjua kwamba bwana kwa sababu angekuwa busy na shule na mambo mengine.
Kwa sababu wana na shule nini kweli.
Lakini kwa vile uko mitandaoni sana, watu wanaona kule mitandaoni na wanaume aga wanatamaa. Kwa unakuta Rayvanny labda alimuona yule mtoto akamtamani, au sio?
Kwamba akasema katoto mbona katoto kana nini?
Akawa naye, au sio? Sasa amemwambia hadi wimbo sijui nitatoa mali kwa mzee Masanja. Manake inavyoonekana ni kwamba nani Rayvanny anamuelewa binti, lakini anamuelewa kupitia nini?
Nikaona anamuelewa mtandao
Mitandao, au sio? Sasa watu wanamlaumu KAJALA kwa sababu yeye ndo aliyasababisha haya yote, ndio maana Rayvanny anaonekana kama hayupo, yani kwamba mtoto hiyo tabia mbaya ni sababu ya nani? Ya mama yake.
ya mama.
Kwa hiyo Rayvanny anaonekana kama mtu fulani hivi ambaye hana kosa.
Yaani mtongozaji hana kosa.
Kwamba yani nyie malezi yenu nyie, mimi ndio alionisababisha mpaka nikaja kwa mtoto we.
Na unakuta Rayvanny kazama kweli kwa mtoto pale, akapenda. Kapenda kabisa mpaka anafikiria kuoa kabisa kuweka ndani. Kwani shilingi ngapi? Watu unakuta mtu anamaanisha kabisa pale kamaliza mchezo yani.
Lakini bado yuko shule yule.
Kamaliza. Yuko shule, anda shule.
Na mama yake anasema mwezi wa 6 nte form 5.
Baba Levo anapinga. Anakuambia shule gani wa form 5 umeshaenda shule? Za form 5 bwana.
Anasema hivyo.
Akamwambia wale waoane tu, Baba Levo nani Rayvanny amuoe, mbariki, sio kuongea ongea sana. Akasema jamani Baba Levo eti waoane wakati unaona sio bado mwanafunzi. Mwanafunzi gani form 5 wameshaenda shule wote? Baba Levo mbishi.
Kwa hayo yote unaona watu wanasema mwanafunzi gani? Kwa sababu wanajua mtoto yule mitandaoni sana. Na sasa mwanafunzi gani?
Yuko mitandaoni.
Unaona kwa kweli yani da.
Wakina Kimambi wanasema shule imepita, wanasema shule ndo maana kama vile haimo.
Sema KAJALA tu, sema kwamba shule imepita kushoto.
Ya kwamba
Sema ndio hivyo tu, kwa vile KAJALA bwana analalamikiwa basi ajirekebishe. Mwisho kuongea tu kubishanete.
inabidi tu hapo, kwa sababu kila mtu kwa sababu unajua asilimia kubwa sana wanamlaumu yeye.
Wanamlaumu.
Ni wachache sana ambao wanamtetea kwamba hapana hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa lakini asilimia kubwa ni lawama kwenda kwa KAJALA kwa sababu kulingana na maisha anayoishi na mtoto wake. Lakini sio mbaya, sio yeye tu, kuna wapo wengine pia ile nitakao wajifunze kupitia kwa tukio ambalo limetokea hili.
Nakubali. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.